Tuelekee kule Lindi ambapo matarajio ya wakulima wa zao la korosho kulipwa fedha zao hii leo kama ambavyo waliahidiwa na serikali bado yameendelea kupata matumaini, na hii ni baada ya taratibu za uhakiki wa kilo za wakulima kupiga hatua zaidi. Hali hiyo imejionyesha katika chama kikuu cha ushirika cha wakulima wa korosho wa wilaya za Lindi na Mtwara, Lindi Mwambao, baada ya viongozi wa benki ya wakulima, bodi ya korosho na wa chama kikuu kuendelea na mchakato huo. Tuungane hivi sasa na John Kasembe ambaye ameshuhudia yanayoendelea huko Lindi.
Tangu kutangazwa kwa malipo ya wakulima takriban siku ya 4 sasa, wakulima bado wamekuwa wakiwa na matarajio makubwa ya kuweza kupata fedha zao za korosho. Serikali imeahidi kwamba siku ya leo wakulima wataweza kupatiwa pesa zao. Hapa nilipo nipo katika chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao, taratibu za malipo zikiwa zinaendelea. Nakutana na kaimu meneja wa chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao, Hassan Vudu, anaelezea jinsi za taratibu ambazo kwa sasa zinaelekea kuweza kumnufaisha mkulima kuweza kupata fedha zake.
Kuna mfumo wa kuingiza kwenye electronic, na hii kazi misimu ya nyuma ilikuwa ni tofauti. Kuna mabadiliko ya kazi hii, yaani hapo mabadiliko tofauti na tulivyokuwa tunafanya siku za nyuma. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaletewa pesa, tulikuwa tunachukua zile warehouse tu, lakini safari hii tunakwenda moja kwa moja kwa mkulima. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko yaliyopo, na ndio maana mnaweza mkaona leo pako tofauti na misimu iliyopita. Yani tulikuwa tunachukua warehouse tu, kama ziko warehouse ambazo ni za tani 500, basi zile ndio tunafanyia hesabu. Sasa mkulima moja moja, warehouse moja unaweza ukakuta ina wakulima mpaka 100, 200. Sasa huo ndio uzito wa kazi na muda tunauona hautoshi, tofauti na wakati ule tulikuwa tunashughulika na warehouse moja tu.
Mkoa wa Lindi una takriba ya vyama vikuu vya ushirika viwili, Lindi Mwambao ambacho kipo Lindi mjini na chama kikuu cha ushirika cha Runali ambacho kipo katika wilaya ya Nachingwea. Hiki kinawajumuisha wakulima wa korosho kutoka wilaya za Nachingwea, Liwale na Ruangwa, ambapo taratibu hizo sasa kwa jumla zinaendelea kuweza kuhakikisha kwamba kama tulivyoweza kumsikia, takriban ifikapo majira ya mchana wakulima wataweza kupata fedha zao. Kutoka katika ofisi hii ya chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao, mimi ni John Kasembe wa Azam News.